Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Mwijaku. Na Mwijaku bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana. Moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni, Mwijaku aliulizwa swali la mada ambayo imeshazungumziwa mara kadhaa katika mitandao ya kijamii na ni issue ambayo ilikuwa imeshangaza watu wengi sana mitandaoni kuhusiana na swala la yeye kukubali kuwa balozi wa kampuni ya Diamond Platnumz. Na tunafahamu kabisa kwamba Mwijaku siku zote amekuwa akimkashfu, akimkandia na kumpinga vikali Diamond kwa kila kitu ambacho anakifanya katika kila aspect, yani katika swala zima la personal lifestyle ya Diamond, kazi za mziki anazozifanya na vitu vingine kama hivyo, mpaka katika sekta ya uchumi pia ni kwamba Mwijaku amekuwa akimkandia vikali Diamond Platnumz, lakini yeye amekuwa akimsifia Alikiba pamoja na Harmonize. Sasa kitu ambacho kimetokea kwamba Mwijaku kuajiriwa au kukubali kuwa moja kati ya maambasada wa kampuni ya Diamond Platnumz, kampuni ya kubeti ya Wasafi, ni kwamba watu wengi sana walishangazwa na swala hilo, na watu wakawa wanadai kwamba imekuwaje Mwijaku kama vile ameswitch upande haraka ghafla tu, yani katoka kwa Harmonize Konde Boy ambaye ndo alikuwa anamsupport 100% na sasa hivi amehamia kwa Diamond kwenda kufanya kazi na Diamond kama ilivyotokea siku chache tu zilizopita hapo mwaka 2021. Sasa hii issue bwana ni kwamba Mwijaku ameiaddress kwa mara nyingine tena, na leo ameongea kitu kingine ambacho kimeshangaza pia watu kwa kudai kwamba yeye katika swala zima kabla hajaenda kusaini mkataba, yani kabla hajasaini mkataba na Diamond Platnumz katika kampuni yake hiyo mpya ya Wasafi Bet, ni kwamba alizungumza kwanza na wadau wake, yani alizungumza na Harmonize kuhusiana na swala hilo, ambapo Harmonize akadai, akamruhusu akamwambia kwamba aende akasaini hiyo dili ya Wasafi Bet, kwa sababu Harmonize alimwambia Mwijaku kwamba usiache, yani usipishane na pesa, usiache pesa hata siku moja. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amefunguka, ambapo kimeshangaza watu wengi sana leo huko mitandaoni kuhusiana na hiyo situation, the way mwenyewe alivyokuwa akielezea. Amedai kwamba kabla ya kwenda kufanya kazi na Diamond katika kampuni ya Wasafi Bet ni kwamba yeye alikaa na Harmonize kwa takriban dakika 45 akiwa analizungumzia swala hilo kwamba yani Mwijaku alienda kukaa na Harmonize wakalijadili hilo swala kwa muda wa dakika 45, akamwambia kwamba kuna pesa imewekwa mezani, kuna dili la Wasafi na vitu vingine kama hivyo, ndio Harmonize akamshauri hivyo kwamba asiache pesa. Hayo ni maneno ya Mwijaku kwa mujibu wake yeye mwenyewe, na pia vile vile akasema kwamba pia alizungumza na Alikiba. Alikiba pia anadai Mwijaku kwamba Alikiba alimwambia kwamba kwa maslahi ya kifedha sawa, lakini kidini sikushauri. So hicho ndio kitu ambacho Mwijaku amekizungumza kuhusiana na hiyo situation ilivyotokea. Hebu msikilize hapa mwenyewe kiufupi.
Dakika 45 nikamwambia tulikaa dakika 45, nikamwambia Harmonize, kuna dili imekuja mezani. Je, ndugu yangu tuache hela kweli? Kama Mwijaku katika maisha usiache hela hata siku moja. Nikaongea na Ali, aliniambia bwana, kidini sikushauri. Mimi naamka nyumbani kwangu.
So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mwijaku, lakini pia vile vile hakuishia hapo. Mwijaku bwana amezungumza pia baada ya kuona kwamba anahojiwa sana kuhusiana na hiyo issue ya yeye kuzungumza na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, Mwijaku akahamisha mada ghafla kwenda kwa Zuchu na kumkandia Zuchu akiwa anamfagilia Maua Sama, akidai kwamba Maua Sama ni msanii mkali na pia vile vile hajawahi kuposti kuhusiana na mahusiano yake. Yani yeye ana separate au anatenganisha mahusiano ya, yani maisha ya mahusiano yake, maisha yake private, na pia vile vile kazi zinakuwa pia private, lakini akiachia kazi zinakwenda, yani japokuwa anatenganisha mahusiano yake au maisha yake private na maisha ya kikazi, yani ya kimziki, tofauti kabisa na wasanii wengine, ambapo Mwijaku alitoa mfano msanii wa WCB Zuchu akiwa anadai kwamba wao wanatumia personal lifestyle yao kwa ajili ya kuboost au kupromoti kazi zao, kitu ambacho ni tofauti kabisa kwa msanii huyo aliyemtaja hapo Mwijaku ambaye ni Maua Sama. So hivyo ndio vitu ambavyo amezungumza pia Mwijaku kwa upande mwingine, sio tu kwamba ameishia kwa Harmonize, lakini pia akagusia mpaka issue ambayo inamuhusu msanii wa Wasafi ambaye anafahamika kwa jina La Zuchu ambaye ni msanii ambaye amesainiwa katika lebo hiyo. Kwa hiyo amegusia kwamba akidai kwamba Zuchu ili career yake ya mziki iende, sasa hivi amekuwa akijionyesha kwamba yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz, na amedai kwamba pale hakuna mapenzi bali wanachezeana, na pia vile vile akadai kwamba Diamond sio muoaji, yeye yuko kwenye ndoa na anafahamu mtu ambaye ana plan ya kuoa.
Mchukue Zuchu umfanishe na Maua Sama. Katenganisha kazi na personal life. Wengine wanatumia personal life kupush kazi zao, hawajui kuimba.
Kama nani bro?
Wengi. Kwa Zuchu anaimba nini? Ndio sasa hivi kapata tunapendwa na nini na Mwambino ndo anang'ang'ania huko.
Wanapendana.
Ah, vijana wanachezeana bwana. Kuna
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku na hiyo interview bwana, kiukweli ni kwamba imesambaa kila sehemu, yani kila sehemu ambayo unapita sasa hivi katika mitandao ya kijamii utakutana na hiyo interview ambapo Mwijaku amezungumza hayo mambo, ambapo watu wengi sana wamempinga na wengine wamemsupport kwa hicho kitu ambacho amezungumza. So katika interview au katika video hizo ambazo zimesambaa katika sehemu tofauti tofauti, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa Razia Joeli amesema kwamba bwana anapiga raha sana huyu baba, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba ila tuseme tu ukweli, Zuchu hajui kabisa kuimba. Hapo Mwijaku leo kasema ukweli kabisa. Huyu anaitwa Joyce Fashion. Kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Lukashi Talemo amesema kwamba bwana wewe koma, Kenya haturuhusu watu kutembea bila okay. Okay, huyu amekuja kuzungumzia vitu vingine. Kuna mtu anaitwa Rosie Anti Saba amesema kwamba bwana analeta raha, anawaletea watu raha sana huyu Mwijaku. Godwin 4317 amesema kwamba bwana wakimzoea hatajipanga, mwache afanye mazoea. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa bla bla nyingi underscore amesema kwamba bwana akaonyeshe makalio yake kwa watu wa Mombasa wamfaidi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Razia Joeli amesema kwamba bwana mwambieni Mwijaku aje avulie hizo nguo Burundi. Yeah, of course hao wamekuja kuzungumzia hii issue ya kuvua nguo na vitu vingine kama hivyo, ni kwa sababu katika hiyo hiyo interview alidai kwamba iwapo kama Diamond Platnumz atamuoa Zuchu, yeye atatembea bila nguo. So ndio maana kuna comment hapa watu wamekuwa wakizungumzia hiyo issue ya Mwijaku kuvua nguo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Shabani Idi 96 amesema kwamba bwana anatafuta ugali wake hapa town, achaneni naye. Kuna jamaa mwingine anasema, huyu hapa anaitwa Official Fancy 11 bidada, huyu anasema kwamba bwana tena anatupanga kama mafungu ya nyanya sokoni. Huyu amesema hivyo kwamba Mwijaku anawapanga. Kuna hapa anaitwa Shabani Ramadhani 63 anasema bwana ila wewe Mwijaku acha kuwavunja watu mbavu. So ndo hivyo, watu wengi sana hawajachukulia vitu ambavyo anazungumza Mwijaku serious. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.